Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na viongozi wote ambao tumehudhuria katika shughuli hii ya mashindano ya Qur'an, na kama ambavyo tunafahamu Qur'ani imeshuka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinati ila akhir al-aya. Kwa hiyo Qur'ani wakati wake hasa ni Ramadhani. Qur'ani wakati wake ni Ramadhani. Na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa uzito na utukufu wa Qur'ani atujalie baraka zake na atujalie faida zitokanazo na Qur'ani. Ndugu zangu Waislamu, niombe nitoe salamu. Kwanza salamu za katibu mkuu wa chama chetu. Kabla ya kuja hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, nilimwaga katibu mkuu kamwambia na jukumu hili la kwenda kufanya Mafia, na yeye akaniambia wafikishie salamu Waislamu wote wa Mafia na kwamba yupo pamoja nasi, anatutakia salamu za kheri katika mashindano haya na anatutakia mashindano mema. Halikadhalika katibu wetu wa NEC idara ya organization, mjumbe wa kamati kuu, ndugu Isa Usigaba, ambaye naye ilikuwa awe hapa na sisi, naye amenituma nifikishe salamu kwa Waislamu wote na washiriki wote, na kwamba anatupongeza sana kwa maandalizi mazuri na hatimaye leo tumefika kilele cha shughuli yetu hii ya mashindano ya Qur'an. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi niwapongeze. Nimepata kupitia maelezo yako, mmeanza mwaka 2022, mmekwenda mpaka leo idadi inakwenda inaongezeka, na nimefahamishwa kwamba shughuli hii imeanza kwenye mashindano ya kata. Watu wamechujwa wakaenda kwenye tarafa zetu mbili wakashindana, hatimaye leo tuko katika kilele, tumepata washindi wa ngazi ya wilaya. Hongereni sana kwa hatua hiyo na kazi hiyo nzuri ya kuiheshimisha Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo pongezi zangu hizi zije ziende kwa waandaaji wote, wale waliodhamini shughuli hii ya Qur'ani. Shughuli ya Qur'ani ni shughuli ya Mwenyezi Mungu, lakini walimu waliofundisha watoto wetu, hivi vitu viwili vinakwenda pamoja. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alipomwita Adam akamwambia watajie majina ya vitu vyote. Maana yake nini? Vitu vyote maana yake ndio mazingira yenyewe. Miti kazi yake nini? Bahari, maji, wanyama shughuli zao nini? Na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo elimu Mwenyezi Mungu ambayo ameikusudia ni elimu yote kwa ujumla wake itakayotuwezesha kumwabudu na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo rai yangu pamoja na pongezi nilizozitoa, tuweke mkazo katika kuwafundisha watoto wetu kwanza kumjua Allah Tabaraka wa Taala, lakini kupata elimu ya mazingira, Ya kuwafanya watoto hawa waweze kumcha Mwenyezi Mungu na kufanya ibada nyingine. Maana yake kazi hawezi kuwa na utu, hawezi kuwa na huruma, lakini hawezi kutenda wema kwa wenzake na kwa nchi yake na kwa wanamafia wenzake. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, tuwasomeshe watoto wetu kumjua Mwenyezi Mungu, na ndani ya mafundisho ya dini humo ndani watu wamekatazwa rushwa, wamekatazwa tabia mbaya, wamehusiwa kuhurumiana, kutenda haki na kadhalika na kadhalika. Lakini hili liende sambamba na kuwathamini walimu wa madrasa. Walimu wetu wa madrasa wanafanya kazi kubwa sana. Tusiishie kuwathamini walimu wa mashule yale ya elimu yetu ya mazingira, tukawaacha walimu wa madrasa. Nataka nikupeni siri, ukiwatazama viongozi wazuri ni wale ambao walifundishwa wakiwa wadogo kumcha Mwenyezi Mungu na wakayashika yale mafundisho, basi baadaye hawa wanakuwa na mipaka katika maisha yao, wanamuogopa Mwenyezi Mungu, hawatofanya dhulma. Wanamuogopa Mwenyezi Mungu, hawatafanya uonevu. Watamuogopa Mwenyezi Mungu, hawatakandamiza haki za watu. Kwa hivyo dini ndio msingi wa ustaarabu katika jamii, na ndio maana ukirejea katika hutuba aliyoisoma Jafar bin Abi Talib kwa mfalme Najashi wa Ethiopia, wakati mtume alipowatuma waende kule baada ya kupata madhila mengi sana kutoka kwa makafiri, katika hotuba yake anasema mbele ya mfalme, mfalme yule alikuwa Mkristo, lakini mtume aliwaambia yuko mfalme mwadilifu pale Ethiopia, nendeni atawapa hifadhi. Anasema Jafar, ewe mfalme, sisi tulikuwa tunaishi katika ujinga, tulikuwa tunaishi katika upotovu, tulikuwa tunamwasi Mwenyezi Mungu, tulikuwa tunawakandamiza wanawake, tulikuwa tunadhulumiana, tulikuwa tunamwaga damu, lakini Mwenyezi Mungu akatuletea mtume anayetokana miongoni mwetu, anayetuhusia haki, uadilifu, kupendana, kuheshimiana na stara. Ile hotuba ni ndefu, lakini msingi wake ni kwamba Uislamu umekuja katika kuleta mambo mazuri katika jamii, haki, uadilifu. Halikuwa kusudio langu kwenda huko, Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini nilikuwa nataka kueleza umuhimu wa Uislamu. Kwa hivyo lazima tuwafundishe watoto wetu, hawa ndio mashehe wa kesho. Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi ni ruhusu nikupongeze. Ulipoanza kuyadhamini mashindano haya ulifanya jambo jema sana, na nikuombe jambo hili liendelee, ili insha Allah mwakani watoto hawa ikiwezekana washiriki kwenye mashindano ya kitaifa ya Qur'an. Nakupongeza sana. Katika maisha mwanadamu anaweza kufanya mema mengi, lakini kuitetea Qur'ani, kuienzi Qur'ani ni katika mambo ya msingi sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na wewe akuhifadhi kwa utukufu wa Qur'ani ambayo umejitolea pamoja na wenzetu wengine kuisukuma kwenda mbele. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu Waislamu, mbunge wenu huyu anaweza kuwa na mambo mengine kama mwanadamu mwingine, anaweza kuwa na mapungufu. Mimi simjui, nyie ndio mnamjua. Lakini kwa hili la kuiheshimisha Qur'an, muungeni mkono, msaidieni, msaidieni, mpeni moyo. Na yeye bahati nzuri huenda kutokana na mapenzi yake kwa Qur'ani, ndio maana Mwenyezi Mungu na yeye anaendelea kumjalia, rais wetu anaendelea kumtazama. Sasa bahati mbaya sana, ukiwa nacho kitu unaweza usijue thamani yake mpaka kinapokutoka. Kwa hivyo niwaombe mshikamane, muwe kitu kimoja, ili Tuendelee kupata faida na manufaa yanayotokana na kazi nzuri anayoendelea kuifanya. Na serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi inamuunga mkono. Nilikuwa naona juzi kwenye televisheni hata mabarabara yenu haya sasa yanakwenda kufanyiwa kazi. Barabara hii itakwenda kujengwa kwa kiwango cha lami. Kwa hivyo nisisitize umoja na mshikamano miongoni mwa wanamafia. Nisisitize udugu wetu. Lakini nisisitize tupendane miongoni mwetu, tusaidiane, tushirikiane. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ndugu yangu na kaka yangu, mimi nakupongeza sana. Endelea na jambo hili. Yeyote ambaye atakuchukia pasina sababu, Qur'ani ndio itakuwa kinga yako. Kwa sababu Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema itajitetea yenyewe. Sasa kama Qur'ani itajitetea yenyewe, itashindwa kumtetea mtu? Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni dawa. Shikamana na Qur'ani. Wasaidie walimu wa madrasa, wasaidie hawa mashehe zetu, wafanye waendelee kuifanya kazi hii ya kusomesha dini watoto wetu. Utapata faida leo na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu ya ile hadithi ya Mtume, idha mata ibn Adam inqata amaluhu illa min thalath. Mwisho anasema sadaqatun jariya, ndio hii, au ilmi, elimu itakayonufaisha watu, watu utakapokufa wakaendelea kuisoma wakaelimishana, ndio hii. Lakini hukuwa na hilo kwa wazazi, kuwa na watoto wema utakaowafundisha dini wakamjua Mwenyezi Mungu, kisha ukifa wakakukumbuka katika dua. Sasa shekhe, ukiacha mtoto mvuta bangi atakusomea dua? Ukiacha mtoto mvuta bangi atakusomea dua? Inawezekana? Ukiacha mtoto hukumsomesha Qur'ani atakusomea dua? Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wazazi kuwafundisha hao watoto Mtume aliwasema watoto wema watakaobaki kutuombea dua. Kwa hivyo lazima tuwasomeshe watoto wetu. Hii ni faida kwetu sisi kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu viongozi, nisizungumze maneno mengi, nimalize tena kuwapongeza kwa kazi hii nzuri ya Qur'ani. Na mimi tangu nimeteuliwa kuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania, hata Dodoma bado sijapokewa. Kazi yangu ya kwanza ni kazi ya Qur'ani. Hii ndio nileta Mafia, ndio kazi yangu ya kwanza. Bismillah. Takbir. Kwa hiyo na mimi nasikia fahari kubwa sana, na bahati nzuri ni mguu wangu wa kwanza kufika Mafia. Sijawahi kufika Mafia. Kwa hiyo sijui Mwenyezi Mungu ana makusudio gani, lakini na mimi nimuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Qur'ani iliyosomwa hapa, basi na hiyo iwe ni ufunguo wa kazi zangu huko ninakokwenda. Na nina imani maulama wako hapa, mashehe, basi watanisomea na mimi angalau kidogo, na mimi nipate dua za maulama wa kutoka Mafia. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, viongozi wote, nimalize tena kwa kusema nawashukuruni sana kwa kunipokea. Nimefurahi kufika Mafia, nawatakia kila la kheri. Asanteni sana. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.